Sawa, JB, dakika 90 zimemalizika. Kwanza tukupe hongera, hongera kwa ushindi.
Tunamshukuru Mungu. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ndio aliojalia, sawa Aliojalia uongozi wetu pamoja na timu yetu kuwa katika hali salama mpaka wanakuja kucheza mechi. Kwa hiyo tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu.
Vipolo vinaendelea kuwa vitamu.
Ndimu zipo, friji lipo, vipolo vimehifadhiwa vizuri, kwa hiyo havichachi. Vinaendelea kuliwa kama kawaida. Kipolo cha pili kinaliwa tayari.
Utofauti wa mechi ya leo ya JKT na Mashujaa, wewe umeona kuna utofauti gani?
Mechi na Mashujaa ilikuwa ni game tight sana. Umeelewa? Hata wale ilikuwa tight, lakini ya Mashujaa ilikuwa game tight sana. Kwa sababu timu yoyote ambayo ina nembo ya GSM basi ikija lazima itoe game intensity kwa Simba. Kwa hiyo mechi ya Mashujaa ilikuwa ngumu kuliko hii mechi tuliocheza leo.
JB, mimi nataka nikusikie na nadhani wengi wanatamani kukusikia. Rotation ambayo amekuwa akifanya Mwalimu Fadlu hususan mchezo wenu uliopita dhidi ya Mashujaa. Watu wakaona ni kama kikosi kikikosa baadhi ya wachezaji kama Mpanzu, Kibu, Jean Ahoua, ni kama timu inakosa power au inakosa balance.
Kama leo, kwani Mpanzu leo alivyoingia goli silikuwa tayari lishaingia. Wachezaji wote waliosajiliwa ni wa Simba. Mechi ikiwa ngumu inakuwa ngumu.
Sawa, sasa tuambie sasa msimamo wa ligi namna ambavyo unauona na tayari unaona pressure ni kubwa kutokana na michezo namna ambavyo inaendelea kusalia.
Bado pointi 6, bado pointi 7 na vipolo viwili. Kwa hiyo vipolo viwili vimebaki, sawa bwana. Simba akishashinda vipolo vyake itabakia pointi 1. Sasa tutakuja tutakutana naye. Tukishakutana naye pointi zetu 3 anazo yeye.
Mkikutana?
Pointi 3 anazo yeye. Yaani kikubwa sisi tunashinda mechi zetu. Yeye ashinde mechi zake na sisi tunashinda mechi zetu. Alafu mwisho wa siku twende tukakutane wapi? Twende tukakutane Benjamin Mkapa kwa Lupaso.
Sawa, JB, tukiachana na hilo, kuna hili sakata la CAS ambalo limekuwa kwa sasa naona kama linachukua sura mpya, na leo uongozi wa Yanga wao wametoa barua ya kwamba umeigusia dabi, lakini wao wamesema msimamo wao ni ule ule haujabadilika na dabi hawachezi.
Hii sio haituhusu. Sisi tunachongoja ni tarehe. Ikishapangwa tarehe wao wasilete timu. Si umeelewa? Lakini swala la kasi tulishaongea kabla. Mimi nilivyotoka tu ile taarifa nilishaongea kwamba mahakama ya kasi huwa mara nyingi haiangalii fresh case, inaangalia rufaa ya kesi. Sasa kama kesi haijahukumu, hujaenda kushtaki sehemu yoyote, una nakala ya hukumu, unaendaje kushtaki kasi? Lakini hivi tulivyoongea vitu vyote na nini, tuliongea sawa kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku wakakataa, wakaenda za ukasi. Mwisho wa siku wameenda, wametumuliwa, wamefukuzwa, wamerudishwa, wameambiwa nendeni mkacheze mechi, wametimuliwa.
Wametimuliwa. Sasa unauliza GB 64 leo goli 1-0, lakini mashabiki wengi walikuwa wanatamani maybe mpate zaidi ya goli moja kwa sababu inawahakikishia zaidi ushindi huko mbele ya safari.
Kwani goli lililotupeleka fainali ni goli ngapi?
Haijalishi, lakini wao tunazungumzia ligi kuu sasa hivi.
Goli zilizotupeleka fainali ni goli ngapi?
Tunazungumzia ligi kuu.
Ligi nini?
Ligi kuu.
Yanga alimfunga goli ngapi huyu bwana?
Sasa hapa tunazungumzia Simba, tuzungumzie Yanga JB.
Kwani anayekutuma wewe kuja kuongea hayo ni nani?
Bosi wangu Karima Story.
Wewe acha mambo yenu.
Azuna mimi naajiriwa na Karima Story. Sasa wewe unaajiriwa na nani?
JKT sio timu ya kawaida. JKT ni miongoni mwa timu ambazo zilizocheza na Tabora. Yaani unapozitaja timu tatu ambazo hazijafungwa na Tabora hapo. Yaani Azam kafungwa, Yanga kafungwa, ni Simba, KMC kapata sare na JKT Tanzania. Kwa hiyo JKT sio timu ya lele mama, kuifunga goli moja afu nyumbani kwao. Yaani mtu unakuja nyumbani kwake afu unakuja unampiga, sio kitu cha kawaida. Alafu focus ya Simba. Yaani focus ya Simba sasa hivi sisi tunachohitaji point 3. Wachezaji wanafuga energy. Yaani ndio modern football sasa hivi. Ushapata matokeo, unafuga energy kwa ajili ya nini? Ya mashindano yanayofuata. Sisi tuna finali tarehe 17. Hatuwezi tukamwaga mijasho yetu hapa na wakati kuna kombe kubwa. Kwa hiyo sisi tunacheza kibingwa. Kama National shamsikia anamfunga mtu 5 au 6. Goli moja mbili, biashara imefanya nini? Biashara imekwisha. Sisi tuna target ya kwenda kuchukua kombe la kafu. Hatuna target na kombe lao hili.
Wanasema msimu huu mnataka makombe yote matatu, CBNBC na
Yote tunayahitaji, lakini kubwa ndio tunalohitaji sisi. Kwa sababu kombe la ligi tayari tushachukua mara 22. Kombe la FA tushachukua karibuni mara 6. Kwa hiyo hatuna shida na hivi vikombe. Sisi kombe tunalohitaji ni kombe la shirikisho. Yaani huko ndo kwenye target zetu. Ndio maana unamuona leo chuma umekiona kimeingia dakika 20 kimepasha pasha kidogo. Umeelewa? Alafu shughuli umeiona. Kama tungekuwa tunahitaji magoli mengi wangecheza full squad hapo. Lakini umeona wamecheza kina Budo na Budo tayari anarudi katika nini? Uhalisia wake. Kwa hiyo mwisho wa siku hata hawa wanaokaa bench wakipewa nafasi bado wanaipambania timu.
GB, wewe ni mdau wa michezo wa siku nyingi. Kuna hili sakata la waamuzi ndilo ambalo kwa sasa ni kama linaumiza vichwa vya wadau wengi wa soka. Ukifuatilia unaona mpaka watu wameenda mbali wanasema tusije tukaingia kama ambavyo zimekuwa nchi kama za magharibi mwa Afrika, nchi kama Ghana, Cameroon, kwamba mashabiki wakafikia kipindi wakaacha kuja viwanjani. Wewe kwa upande wako sasa.
Unajua shida yenu nyinyi wachambuzi na waandishi. Umeelewa? Swala likitokea kwenye mechi ya Simba tu ndio mnalisikia bango sawa sawa. Yaani ule mmempa umaarufu ujue yule mwamuzi.
Kefa Kayombo.
Umeelewa? Kefa Kayombo mmempa umaarufu.
Alikuwa
Lakini hem ngoja kwanza. Hivi Kefa Kayombo kitendo alichokifanya Simba na nani? Simba na Mashujaa. Na alichokifanya Kayoko Simba na nani? Na Yanga. Yaani mechi ya dabi, mechi inayobeba watu milioni 40. Na huyu ambayo hii Mashujaa ina watu sijui 8, Simba ndio ina watu milioni 20. Unaona yupi aliyofanya kosa kubwa? Mechi ya dabi watu wamekufa, watu wamepata viharusi, watu wamepata mapresha, watu wengine wamezikwa kwa sababu ya ile mechi. Lakini Kayoko wala mjamzungumzia sana, mlizungumza siku mbili tu mkafanya nini? Tena Kayoko penalti 3 za Simba na goli 1. Umeelewa? Lakini wala haikuzungumzwa, lakini hii kwa sababu Simba amepata pointi 3. Alafu kwanza kosa lipi alilofanya yule referee? Sheria ya mpira ipo hivi, mwamuzi huwa anavaa saa mbili. Kama anatumia mkono wa kulia kushika filimbi, saa anayochezesha dakika 90 inakaa mkono wa kushoto. Kama anatumia mkono wa kushoto, saa inakaa mkono wapi? Mkono wa kulia. Saa itakayokaa mkono wa kushoto, ile kazi yake ni stopwatch kwa ajili ya kuangalia dakika zinazopotea. Yaani ukipoteza muda anaibonyeza hilo, alafu utaona anakuonyesha. Kwa hiyo ikifika dakika 87 anaenda kwa post official anamuonyesha, bwana dakika zilizo potea hizi hapa, ndio yule anainua kibao anafanya nini? Sasa kama watu wamelala wenyewe, wamejilaza, jamani kulala siku ile Mashujaa.
Walilala.
Umelala dakika 15, dakika 15 lazima zichezwe ili zitimie 90. Na hizi dakika 15 sheria ya FIFA huwa hazitakiwi zipungue, ila zinatakiwa ziongezeke. Ukiendelea kudelay 15 zinaongezeka, zitachezeshwa hadi 30 mpaka tumalize dakika 90.
Kwa waamuzi wa aina ya Kefa Kayombo ndio wanaohitajika.
Mwamuzi ana tatizo la aina yoyote. Penalti zote ni halali. Umeelewa bwana? Na dakika alizoongeza ni halali. Yaani hiyo ni leather fair kabisa. Sema kwa sababu ili swala huyu mwamba mwana finalist, mwana original finali ndio limemtokea, basi ndio limekuwa gumzo. Alafu mimi nashangaa hivi, kwa nini msije nyinyi mnatuma tuma hivi vitimu vidogo vidogo hivi? Njoni nyie, unamkimbia nini Mpanzu? Yaani wanasababisha mpaka Mpanzu anaenda kukata rufaa FIFA. Bwana Yanga wananikimbia, ndio mechi karudishwa huko. Wewe unatakaje pointi 3 Mpanzu hujamkaba? Kaba Mpanzu kwanza. Umeelewa? Kibu mmoja alisababisha penalti 3 na goli 1. Sasa ndio anachokifikiria hicho. Sasa ameongezeka Mpanzu. Sasa huyu Mpanzu hujamkaba. Wewe unataka pointi 3, unazipataje? Sasa ndio maana watu tushaandika t-shirt zetu. Kesho utaniona ninavaa. Imeandikwa kabisa mtacheza hata kwa bakola. Watacheza hata kwa bakola. Na Yanga wanaumizwa na vitu 6 ambavyo vimewatokea msimu huu.
Cha kwanza
Kitu cha kwanza, swala la dabi, kulazimishwa kuja kucheza dabi. Lazima ucheze na FIFA. Swala la kwanza linaumiza Yanga akili. Swala la pili, Simba kutinga fainali. Unajua Simba amefyeka kichaka ambacho Yanga alikuwa amejificha, ameenda kujisaidia. Simba kaja akafyeka kile kichaka.
kichaka kipi jibi?
Kichaka si walikuwa wanalingia kichaka chao kijui. Kichaka chao fainali, kila ukiongea nao sisi tumecheza fainali. Umeelewa? Tumevaa medali. Umeelewa? Kile kichaka Simba kafyeka. Hilo swala la pili. Swala la tatu, wana wasiwasi mkubwa Simba ubingwa anauleta. Because Simba anaanzia wapi? Away.
Hilo lipo wazi.
Alafu anakuja kumalizia nini nyumbani? Na ana uhakika Simba ana uwezo, kashatengeneza. We have already make standard to play with any team. Sio, umeelewa? Tafuta mwana Yanga anaweza kuongea Kiingereza kama hicho.
Hamna.
Mwite Meja, Meja yuko wapi? Kakimbia. Umeelewa? Kwa hiyo hilo swala la nne. Swala la tano linaloumiza kichwa, Feisali. Feisali shughuli imeisha. Wana Simba, Feisali ni mali yetu. Swala la sita linaloumiza akili, msemaji wao amemtukana bosi wao. Na swala la saba, ndoa ya msemaji wao imevunjika. Umeelewa?
Ndoa ya
Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo mwaka huu furaha hawana.
Kamwe au
Ah, sio ndoa ya Ally Kamwe.
Haji Sande.
ndoa ya ndugu yako?
Haji Sunday Manara.
Haji Sunday Manara.
Ne. Umeelewa? Kwa hiyo Simba sisi watu wa furaha. Alafu sisi furaha zetu sio za kupretend. Sisi furaha zetu za kufanya nini? Zenyewe zile OG. Kwa sababu gani? Tuna wachezaji wadogo. Umeelewa bwana?
Yaani wewe hadi bosi anayetengeneza jezi ana miaka 39. Sasa hiyo timu itakuwaje? Yaani bosi mwenyewe mwenye timu ana miaka 42. Mtengeneza jezi ana miaka 39. Viongozi wenyewe wale wote kina Mangungu nani miaka 28, 30, 40. Umeelewa? Lakini ukienda upande wa pili kule, wewe ukitaka mababu nenda kule. Chama miaka 48 sasa hivi. Umeelewa? Na sasa hivi tayari wana mpango wa kumrudisha tena Saido.
Na kombe waliochukua juzi la mshahara wa chama.
Umeelewa?
Unatupa kodi.
Wanamrudisha Saido sasa hivi. Umeelewa bwana? Wanamleta Saido. Lakini mwisho wa siku tulishawaambia timu yenu ni King Kimaraga, Kidevele Kiduka.
GB bwana, kwa kumalizia, kwa sababu watu wengi wanakutazama na kuna watu wamekuzunguka hapa. Mimi nataka uzungumze wewe kama mdau. Hiki kilio na haya maneno ya hizi tuhuma kwa waamuzi, wewe unaitazama kwa engo ipi kwa faida ya mpira wetu? Labda kwa upande wako wewe nikusikie.
Unaelewa maana ya neno ubaya ubwela?
Ubaya
What you did we going to do. Si umeelewa?
ndio maana
Ulichokifanya ndicho tunachokifanya. Mimi nilishaongea kabla msimu haujaanza. Ukinunua marefa tutanunua marefa. Ukidhamini vilabu sisi tunadhamini waamuzi. Yaani chochote utakachokifanya sisi ndio tunachokifanya. Nimemaliza hiyo.
Ubaya ubwela.